إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، ولن أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yaliyo mabaya. Kwa hakika kwake yeye Allah tabaraka wa taala wamefuzu wacha Mungu. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yangu katika siku ya leo itakuwa ikiongelea maana ya kalimatu tauhid, maana la ilaha illa Allah, maana ya neno zito la kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, neno zito ambalo likiwekwa kwenye uzani upande mmoja, ikachukuliwa mbingu na ardhi na vilivyoko ndani ya mbingu na ardhi na kati ya mbingu na ardhi, neno hili litavizidi uzito. Ni kwa nini leo nimependelea hutuba yangu iwe ni yenye kukumbushia kutokana na neno hili? Neno hili ndugu zangu ndio ufunguo wa kila mtu kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hawezi mtu akawa amemwamini Allah subhanahu wa taala kwa kuukiri Uislamu, bali ni kwa kutamka neno hili. Sasa katika mazingira ya watu kuwa mbali na maana halisi ya neno hili, na ni nini kinachofahamika kiuhakika katika neno hili, imekuwa wengi miongoni mwa tunaojinasibisha na Uislamu, matendo yetu na maisha yetu kuwa yako mbali na hili neno. Lakini ni neno ambalo hakika mwanadamu akilishika vile inavyostahiki ni sababu kwa mwanadamu huyu ya kuzidiriki radhi za Allah tabaraka wa taala katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, maana ya la ilaha illa Allah ni la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki, hakuna muabudiwa mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala.
Yeyote anayeabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala, ibada zake zitakuwa ni batil, na huyo anayemwabudu pia atakuwa ni mwabudiwa wa batil. Akitamka mtu kalimatu tauhid, inaaminika mtu huyu hawezi kukutwa anaabudu chochote kile isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Akitamka mtu kalimatu tauhid, inaaminika hawezi kukutwa mtu anaomba yeyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitamka mtu kalimatu tauhid, inaaminika kwa mtu huyu hatotegemea yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili ndugu zangu lina ubora wa hali ya juu kwa uthibitisho wa Qur'ani, kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwazo, min ajli la ilaha illa Allah, kwa sababu ya hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Khuliqna, Allah ametuumba sisi, kwa maana ya kuwa sababu ya kuumbwa wana wa Adamu ni la ilaha illa Allah. Allah mtukufu anatuambia katika suratu Dhariyati aya ya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, na sikuumba majini wala wana wa Adamu isipokuwa ni kwa kuniabudia mimi. Wafasiri wanatafsiri maana yaabuduni ay yuwahiduni, maana ya waniabudu mimi, maana yake wanipwekeshe mimi, wanijalie mimi ni mmoja katika ibada zao, hakuna mwingine, hakuna mshirika anayeshirikiana nami katika ibada za waja wangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika surati An-Nahli aya ya 21, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Suratul Anbiya 25. Allah anasema, na kwa hakika hatukutuma mtume yeyote kabla yako Muhammad, ila kwanza tulikuwa tukipeleka wahai kwake awafikishie waja wetu annahu la ilaha illa ana fa'buduni, hakika yake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah, basi niabuduni. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaquni. Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha malaika, malaika wake anawashusha ardhini, pamoja nao akiwepo Jibril alayhi salam, kwa amri zake Allah tabaraka wa taala kwa anayemtaka miongoni mwa waja wake. Malaika huyu anapeleka ujumbe kwa mmoja miongoni mwa wale ambao Allah tabaraka wa taala ameangazia utume kwao, ya kumtaka mtume huyo afikishe ujumbe wa kuwaonya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wajue ya kwamba hakika hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wa pekee. Ikiwa hivyo ndivyo, basi niogopeni mimi peke yangu nisiye na mshirika. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, yanayothibitisha ya kwamba sisi hatukuumbwa na Allah tabaraka wa taala na kuletwa katika hii dunia kwa sababu nyingine yeyote ile isipokuwa ni kwa sababu ya la ilaha illallah. Ni kwa sababu ya kutakiwa kuja ishi katika hii dunia hali ya kuwa tukiipwekesha kalima hii, tukimfanya Allah ni mmoja katika sifa ya kuabudiwa, hana mshirika Allah, hana msaidizi Allah subhanahu wa ta'ala. Sufyanu ibn Uyaina, Allah amrehemu, anasema ma an'ama Allahu ala abdin min alibadi ni'ma, hajaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala Juu ya mja miongoni mwa waja wake neema a'dhamu min an arifahum la ilaha illa Allah, neema iliyo kubwa kuliko neema ya kuwajulisha waja wake ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeikiri kalima hii, ndugu zangu, ameneemeshwa neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala ananeemesha waja wake. Lakini min ajli la ilaha illa Allah, kwa sababu ya hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, uiddat daru thawabi wa daru liqab. Ndiyo sababu Allah tabaraka wa taala ameiandaa pepo na moto. Sababu ya kuwepo pepo na moto ni la ilaha illa Allah. Ni nani atakayeishika kalima hii akaitendea vile inavyostahiki, yale yaliyo ya wajibu ili aipate pepo? Ni nani ataitelekeza kalima hii? Ataenda kinyume na kalima hii, akaishi katika hii dunia akatenda yaliyo kinyume na la ilaha illa Allah ili apate kwenda motoni. Lakini min ajli la ilaha illa Allah umirati rusula biljihadi, mitume waliamrishwa kupambana, waliamrishwa kupigana vita kuitangaza kalima hii. Faman qalaha, yeyote mwenye kuitamka la ilaha illa Allah, asima malahu wa dama, itakuwa imekingika, imehifadhika mali yake na damu yake. Waman abaha famaluhu wa damuhu hadrun, na yeyote ataikataa kalima hii, atakayeenda kinyume na kalima hii, mali yake na damu yake vitaangamia. Neno hili ndugu zangu lina nguzo kuu mbili. Lina nguzo moja ni kukanusha na pili ni kuthibitisha. An-nafyu wal-ithbat. Anapotamka mtu la ilaha illa Allah, anakanusha na anathibitisha. Anakanusha ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Anakanusha waungu wote wanaoabudiwa katika hii dunia, waungu wa kisanamu, waungu wa mizimu, waungu wafu, waungu makaburi na wanaofanana na hivyo. Akitamka mtu la ilaha, anakuwa amekanusha hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Na akisema illa Allah, anathibitisha mwenye sifa na haki na mamlaka na utukufu wa kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Inakuwa ni ajabu sana kwa Muislamu aliyetamka kalima hii halafu akakutwa anahirizi, akakutwa anategemea tarasimu, akakutwa anaabudia kaburi, anaomba kaburi, akakutwa anaabudia mzimu, akakutwa anaabudia sanamu, akakutwa anaabudia, anategemea kinyume na Allah tabaraka wa taala. Na leo wamekithiri katika watu wanaojinasibisha na Uislamu, wakiishi katika maisha ya kutegemea ramli. Ramli ndio zinatabiri maisha yao, ndio zinasema wameamka wakiwa na mwangaza na uelekeo wa aina gani. Ramli itamwambia we, nyota yako leo ni nyota ya simba, ni nyota ya mbwa, ni nyota ya hivi na vile. Watu wanaishi katika maisha haya. Leo wako watu wanajinasibisha na Uislamu, wala hawaoni kinyaa kutegemea ramli, hawaoni kinyaa kupiga ramli. Na wengine wameyakumbatia mambo haya, wakawakumbatia na watendaji. Na muda mwingine akisikika mtu anapiga vita hivi, anaonekana mtu huyo ni mbaya kuliko anayetenda ramli. Wako watu leo wanaabudia makaburi Kwa sababu waliolala makaburini ni watu watukufu kwa itikadi zao, inakuwa ni sababu ya wao kujipa uhalali wa kwenda omba kwenye makaburi hayo. Wa kuombwa ndugu zangu ni Allah tabaraka wa taala pekee. Ndio sababu yeye alisema kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yalipokithiri mengi katika masali ya kuulizwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama an ahkami dini, juu ya hukumu za dini, wayasalunaka anil mahidhi wayasalunaka anil khamri wayasalunaka anil ahilla. Yote haya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiulizwa na wafuasi wake, Allah alimwambia sema, waambie kadha kadha. Lakini watu walipokuja muuliza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anillah, kutokana na Allah, maombi yao wanayaelekeza vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah alimwambia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Muhammadi, waja wangu wakikuuliza juu yangu mimi, waambie mimi niko karibu na wao. Hapa Allah tabaraka wa taala hakumpa mtume mamlaka ya kusema hivi na vile, waambie mimi niko karibu na wao. Situkuwa niko karibu na wao, ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaitika maombi ya muombaji pindipo anaponiomba. Falyastajibu li waliyuminu bi, waniitike mimi katika yale ambayo nimewaamrisha, na waniamini mimi nisiye na mshirika. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi vipi watu wanakengeuka pamoja na kutamka kwao la ilaha illa Allah, wakatoka wakaishi wakitegemea matarasimu na yanayofanana na haya, na wengine hata wakaonekana ni wajuzi wa dini, wasimamia dini, ndio wahalalishaji wa ramli na mambo mengine katika mambo ya kishirikina ambayo yanaichafua na kuiharibu kalima hii kwa yule ambaye ameitamka. Ndugu zangu katika imani, kalimatu tauhid ni neno ambalo mtu akilitamka vilivyo na akaishi nalo katika mazingira ya kulitekelezea haki zake, inakuwa ni sababu mtu huyo anapokufa kuingia peponi. Al-Hasan al-Basri, Allah amrehemu, anasema annahu qila lahu, palisemwa kuambiwa yeye, inna nasa, hakika ya watu, yakuluna, wanasema, man qala, yeyote mwenye kusema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, kwamba mtu huyo ataingia peponi. Al-Hasan al-Basri akasema, man qala la ilaha illa Allah, yeyote aliyesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wa pekee, faadda haqqaha, akatekeleza haki za la ilaha illa Allah, wa fardhaha, na fardhi za la ilaha illa Allah, kwa hakika mtu huyo ataingia peponi. Lakini kinyume na hivyo, mtu kasema asitekeleze haki za la ilaha illa Allah, amekanusha na kuthibitisha, lakini anakutwa yale ambayo ameyakanusha kayakumbatia. Zile haki za la ilaha illa Allah hanazo, hazitekelezi. Mtu huyu kutamka kwake la ilaha illa Allah haiwezi kuwa sababu ya kumpeleka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na haki hizi ndugu zangu, ndiyo tunasema ni sawasawa na ufunguo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye ameishi katika hii dunia lakini maneno yake ya mwisho kabla hajakata roho ni hapana mola apasaye Kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wa pekee, ataingia peponi. Kwa kutamka neno hili mwishoni mwa maisha yake ni sababu ya kuingia peponi. Wahbu ibn Mamba anasema alipoulizwa, alaisa miftahu ljannati la ilaha illa Allah, ewe alim, hivi si ufunguo wa la ilaha illa Allah? Yani si la ilaha illa Allah ni ufunguo wa kuingia peponi? Akasema bala, ndivyo ilivyo kwamba la ilaha illa Allah ni ufunguo atakaoutumia mja kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema walakin, na lakini, ma miftahin, hakuna ufunguo ila lahu asnanu, isipokuwa ufunguo huo una meno ambayo mtu akiuingiza ufunguo huu katika kitasa, yale meno ya kikorokochoa inakuwa ni sababu ya kitasa kile kufunguka. Anasema fa in ataita bimiftahi lahu asnanu, ikiwa utakuja na ufunguo wenye meno, futiha laka, itakuwa ni sababu ya wewe kufunguliwa mlango wa kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wa illa lam yuftah laka, lakini kama ukija na ufunguo usio na pepo, mlango wa pepo hauwezi kufunguka kwa ajili yako. Sasa meno haya ambayo ndiyo yamekaa katika ufunguo wa kalimatu tauhidi ni yapi? Meno haya ni haki za la ilaha illa Allah ambazo mja atakikana ishi nazo, atakikana zitekeleza, atakikana hakikisha anazilinda na kuzichunga mpaka siku Allah tabaraka wa taala anaichukua roho yake na kuondoka katika hii dunia. Ya Rabbi, tunakuomba utujuze, utujulishe kalima hii na utujalie kuwa ni watu wenye kuishi na kalima hii, na utuweke mbali na kutenda yale yote ambayo yanaiharibu na kuibomoa kalima hii katika vifua vyetu. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ama meno yaliyo katika ufunguo wa la ilaha illa Allah ni shurutu la ilaha illa Allah, na hizi ndizo haki za neno hili ambazo mja atakikana ishi nazo, atakikana zitekeleza ukweli wa kuzitekeleza. Ikiwa atakufa hali ya kuwa ni mwenye kuzitekeleza sharti hizi, haki hizi, inakuwa ni sababu na uwepesi kwake yeye ya neno lake la mwisho likawa ni la ilaha illa Allah. Na kwa hakika ikiwa hivyo itakuwa ni sababu kwake yeye ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie mwisho wetu wa kuishi katika hii duniani kuwa ni mwisho mwema wenye kuweza litamka neno hili. Ndugu zangu, ama sharti za la ilaha illa Allah zi saba, na sharti ya kwanza ni alilmu bimaanaha almunafi liljahli, ni kuijua la ilaha illa Allah, kuijua kutaka kumzuia mtu na ujinga. Ukimkuta mtu anakwambia ametamka la ilaha illa Allah, lakini bado anahirizi, ana tarasimu, mlinzi wake mkubwa biasharani kwake ni ndimu au kijiwe au kipande cha mkaa, haishi mpaka apige ramli, anaomba makaburini, anategemea vinyamkera. Huyu mtu ametamka la ilaha illa Allah na hana elimu na neno hili. Lau angelikuwa na elimu ya la ilaha illa Allah asingekuwa ametamka halafu akaisha akategemea yaliyo kinyume na la ilaha illa Allah. Anasema Allah tabaraka wa taala 19 Suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua natambua, elimika kwanza ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ukiwa na elimu na neno hili, fastaghfir lidhambika, hapo sasa waweza tubia, Tafuta msamaha wa makosa mengi ambayo umemkosea Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah 86 surati Zukhruf, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, waliotamka la ilaha illa Allah kiukweli ni wale walioshuhudilia kiukweli, walioshuhudilia kwa haki, na haki hii imejengeka juu ya elimu walionayo ya la ilaha illa Allah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyotoka kwa Uthman ibn Affani, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote mwenye kufa hali ya kuwa ana elimu ya kujua na kutambua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja, isipokuwa Allah wa pekee, mtu huyo ataingia peponi. Kwa elimu ya kuitambua neno hili, maana yake maisha yake yalipwekeka, yalijiweka mbali na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Sharti ya pili ndugu zangu ya la ilaha illa Allah ni alyaqinu almunafi lishaki, ni yaqini, yaqini inayomzuia mtu na mashaka, waraibi na wasiwasi. Akiamini mtu neno hili hana mashaka na Allah, hana mashaka na yanayohusiana na Allah tabaraka wa taala, kwa mazingira yeyote yale, kwa namna yoyote ile. Ndiyo Allah tabaraka wa taala akawasema waumini wa kweli waliotamka la ilaha illa Allah, kutamka ambako kumeondosha mashaka kwenye nafsi zao. Allah anasema innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli, hakika si vingine waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala wakamwamini mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, thumma lam yartabu, kisha baada ya kumwamini Allah na mtume wake wakawa hawana mashaka, hawana wasiwasi na mafunzo ya Allah na mafunzo ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapigana wakapambana kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika humu sadiquna, hao ndio wa kweli waliotamka la ilaha illa Allah kiukweli. Lakini katika Sahihi Muslim, riwaya itokayo kwa Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi Muhammad ninashuhudilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja, wa anni rasulullah, na mimi ninashuhudilia kuwa mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Anasema la yalqa Allahu bihima abdun, hawezi Allah tabaraka wa taala kukutana na mja aliyetamka shahada mbili hizi, ghairu shakin fihima, hali ya kuwa hana mashaka na la ilaha illa Allah, hana mashaka na Muhammadun rasulullah, illa dakhala aljanna, isipokuwa mja huyu ataingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah ni alyaqinu almunafi lishaki waraibi, ni yaqini inayomwondosha mtu, inayomwepusha mtu na mashaka na wasiwasi. Aliyeishika neno hili, aliyeitamka kalima hii, hana wasiwasi katika maisha haya ya dunia kwa lolote ambalo litamfika, kwa sababu ameshika kishiko kilicho madhubuti, kishiko ambacho hakimpeleki kwenye kutetereka. Ndugu zangu katika imani, ama sharti ya tatu miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah, al-ikhlasu almunafi lishirki warriya, ni ikhlas, utakaso unaomwepusha mtu na ushirikina na kujionesha.
Aliyetamka la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika imani, ibada zake zote ni kwa ajili ya Allah mmoja na wala si kinyume na hivyo. Na Allah akasema katika surati Zumar aya ya 3, ala lillahi dinul khalis, zinduka ewe uliyeghafilika, Allah peke yake mtakasie dini, Allah peke yake mtakasie ibada. Akasema Allah katika suratul Bayina, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya sahihi mbili, as'adu nnasi bishafaati, watu wenye utukufu wa uombezi wangu kesho yaumul qiyama, yaumul qiyama, siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule aliyesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, khalisan min qalbihi, ametamka kalima hii kwa hali ya kuitakasa nafsi yake, moyo wake hauna makandokando mengine ya ushirikina wala ya kutaka kuonekana na kujulikana na watu. Aliyetamka la ilaha illa Allah haichanganyi kalima hii na ibada zilizo kinyume na Allah, haichanganyi kalima hii na kuomba aliye kinyume na Allah, haichanganyi kalima hii na kutegemea aliye kinyume na Allah tabaraka wa taala. Aliyetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, ibada zake ni kwa ajili ya kuonekana na Allah na wala si kuonekana na watu. Ibada zake ni kwa ajili ya kujulikanwa na Allah na wala si kujulikanwa na watu. Haabudu ili watu wamuone, haabudu ili watu wajue kuwa yeye kaabudu. Anaabudu ili Allah tabaraka wa taala ajue mja wake yeye aliyeumbwa na Allah na kuletwa kwenye hii dunia, anatekeleza mmoja miongoni mwa nyajibu ambazo Allah ameziwajibisha kwake yeye. Ndugu zangu, miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah ni as-sidqu almunafi lilkadhibi, ni ukweli. Aliyetamka la ilaha illa Allah anakuwa mkweli na kalima hii, ukweli unaomweka mbali na uongo. Allah mtukufu katika Suratul Ankabut aya ya kwanza ya tatu anasema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhania watu wataachwa hivi hivi tu kwa kusema kwao wamemwamini Allah pasina kupewa mitihani? Hapana. Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika tuliwapa mitihani, tuliwajaribu waliokuwa kabla yao. Tulivyowajaribu, tulipowapa mitihani misukosuko, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, Allah akajua wakweli ni kina nani na waongo ni kina nani. Aliyetamka la ilaha illa Allah hawezi julikanwa kuwa ameitamka kalima hii kwa ukweli mpaka apate misukosuko. Ikija misukosuko ya kukosa kazi, ya kukosa riziki, ya kuwa na njaa, ya maradhi, ya matatizo, ya mazonge mbalimbali, atabaki amemshika Allah. Akibakia na Allah tabaraka wa taala, huyu ameitamka kalima hii kwa ukweli. Lakini ukimwona anayumba, riziki imekuwa ngumu, kazi hana, maradhi, mazonge, mitihani, mabalaa, misukosuko, akatoka si bure, kuna mkono wa mtu, kuna hivi, kuna vile, nimefanyiwa mimi hivi, nimefanyiwa ubaya, nimerogwa. Ameshindwa kuthibitisha ubora wa ukweli wake wa kutamka la ilaha illallah. Lakini ubora wa mtu kutamka kalimatu la ilaha illallah unathibitika mja huyu anapopatwa na mitihani na misukosuko, akibakia na la ilaha illallah mpaka mitihani ikamuondoka kwa namna yeyote, hakika mja huyu amefaulu na kufuzu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kutamka kwake ametamka kiukweli na si kiuongo, wala si kimagirini kama ambavyo sisi tumezoea.
Lakini si hivyo, Muadh ibn Jabal radhi za Allah tabaraka wa taala anasema katika riwaya iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma min ahadin, hakuna mtu yeyote yule, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wa pekee, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mja wa Allah. Mtu huyu anashuhudilia hivi sidqan min qalbihi, kwa ukweli kabisa kutoka katika moyo wake, illa haramahu Llahu ala nnari, isipokuwa Allah humharamishia mtu huyu na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tujalie tuwe ni wenye kutamka kalima hii kiukweli na wala si kiuongo. Sharti ya tano, ndugu zangu, ni almahabba almunafiyatu lilbughdhi walkurh, ni mapenzi na la ilaha illa Allah, mapenzi ambayo yanazuia kubughudhi na kuchukia. Aliyetamka la ilaha illa Allah kiukweli kwa kuipenda, atapenda vyote vinavyolinganiwa na neno hili. Lakini aliyetamka la ilaha illa Allah kiuongo atachukia vyote vinavyolinganiwa na kufundishwa na neno hili. Yajibu man qala la ilaha illa Allah, inawajibika kwa yule aliyetamka hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake, akaikiri dini ya Uislamu, awe na mahusiano mazuri na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahusiano mazuri na mtume ni kumwiga katika tabia zake ambazo zimepambika au zimekaa katika sehemu mbili, khulqia au khilqia, tabia za kimaumbile au tabia za kimatendo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, miongoni mwa tabia bora alizokuwa nazo ambazo kwetu sisi leo imekuwa ni dini, ndugu zangu, na Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni liwaza njema, ni kiigo chema. Miongoni mwa tabia bora Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni mtu mpayukaji hovyo, mpiga makelele hovyo. Alikuwa ni mpole na mwenye huruma na masahaba zake, alikuwa ni mpole na mwenye upendo na masahaba zake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah tabaraka wa taala anamsifu mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Waislamu nao wakiwa wametamka la ilaha illa Allah kwa mapenzi, ni lazima wahakikishe wanaishi katika maisha ya kupendana baina yao, ya kuoneana huruma baina yao, ya kunasihiana kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya baina yao. Wanalazimika na kuwajibika kujiweka mbali na kutetana na kusengenyana, bali wanawajibika na kulazimika kusameheana kwa yale yanayotokea baina yao katika matatizo. Haya ni mafunzo ambayo tunayapata katika kalimatu la ilaha illa Allah. Labda tutashindwa sisi simamisha msamaha kwa mja ambaye ameenda kinyume na neno hili, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hatumuigi tu katika haya, tunamuiga hata katika kuvaa kwake, katika kula kwake, katika kutembea kwake, katika kuabudu kwake. Alivaa vipi ndivyo sisi tutatakikana kuvaa. Avae mtu nguo za adabu na heshima, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanamume ametuwekea limit ya nguo zetu upande wa chini zisivuke fundo mbili, Akasema yeyote katika wanamume wa Kiislamu atakayevaa nguo ikavuka fundo mbili ikaburuza, kipande kilichoburuza kilichovuka fundo mbili motoni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefundisha kina mama wa Kiislamu wa kiumini wao nguo zao ziburuze chini urefu wa shibri moja. Mama Aisha na wengine katika kina mama wanamwambia, idhan tankashifu aqdamahunna ya Rasulallah, shibri moja Mtume wa Allah, wanawake wakivaa nguo zikaburuza shibri moja nyayo zao zitaonekana, ewe Mtume wa Allah. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yarkhinaha dhiraa wala yazidna, kama shibri moja nyayo zitaonekana, waburuze dhiraa moja na wasizidishe zaidi ya dhiraa moja. Mwanamke leo anasema ni mwanamke wa Kiislamu, nguo yake iko juu ya magoti yake mawili, nguo yake iko juu ya mapaja. Mwanamume leo anasema ni mfuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nguo yake inaburuza chini ya fundo mbili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatufundisha tabia njema ambazo sisi twatakikana kumwiga yeye. Mwanamume wa Kiislamu Allah amemtunuku katika maumbile yake, katika kidevu chake ndevu asizinyoe, azifuge ili atafautiane na Mayahudi na Manasara ambao wao wananyoa ndevu wanafuga masharubu. Mwanamume wa Kiislamu afuge ndevu, apunguze masharubu. Mwanamume leo wa Kiislamu mfuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndevu ananyoa akafuga sharubu. Sijui ni model ya nani ambaye yeye anamuiga katika maisha yake haya ya dunia, halafu anakwambia mimi nina la ilaha illa Allah, na neno hili mimi ninalipenda. Vijana wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika tabia tukataza, amekataza Mtume, amekataza Mtume anil qafaz, panki, kiduku, kibwanzi. Vijana wa Kiislamu leo wala hawana mapenzi na la ilaha illa Allah. Viduku, vibwenzi, mapanki ndio vitu vya kupendezesha vichwa vyao. Kamuona kijana amenyolewa panki, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawakaripia wazazi wa kijana huyu akawaambia, ihliquhu kulluhu au itrukuhu kulluhu, mnataka mremba mtoto wenu mnyoeni nywele zote au mwacheni zote, lakini sio mapanki. Vijana wanajua mambo haya ni haramu, lakini nani ambaye anataka kujiweka mbali na uharamu huu? Model yao, modo wao si Mtume. Hawana mapenzi na Mtume, wana mapenzi na wacheza mpira, wana mapenzi na waimba miziki, ndio wanawaiga kwenye haya. Nguo za Muislamu mwanamume ni nguo za adabu zinazothibitisha kuwa mja huyu ni mja wa Allah aliye na adabu. Na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala akatuambia, yabnu adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu vaeni mavazi mazuri ya heshima na stara kila mnaposimama kutaka kuswali. Lakini leo watu si mitaani, msikitini, mtu anakuja sehemu ambayo tunaamini ndiyo tukufu kuliko zote, manake ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Akirukuu mtu vilele vya kibu na mawenzi vinaonekana viwazi. Anaenda fanya ibada mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala, nguo yake iko katikati ya makalio yake, halafu ana mapenzi na la ilaha illa Allah. Mtazame binti wa Kiislamu, vitopu ndio vyake, viminisketi ndio vyake, bali nguo ya kulalia ndani ndio anatoka nayo, anatembea nayo mjini na kurudi nyumbani. Baba yake khamsa salawati anamuona, mama yake anamuona, na wala hawana uwezo wa kusema lolote, na mwisho wa siku anakwambia sisi tunaipenda la ilaha illa Allah. Yeyote mwenye atekeleza yale ambayo yanawajibisha na yanawajibishwa na kalima hii kuyatekeleza. Huo ndio ukweli wa kuipenda kalima hii. Ama sharti ya sita, ayuha alahibba, alinqiyadu almunafi litarki, ni kufuatisha kunakomzuia mtu na kuacha. Allah tabaraka wa taala anasema, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, najirejesheni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Akasema Allah, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, na ni nani mwenye dini nzuri iliyo bora inayopendeka na Allah tabaraka wa taala? Ni nani aliyefuata Uislamu katika namna ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa taala? Allah anasema kuliko yule ambaye aslama wajhahu lillahi, amejisalimisha, ameusalimisha uso wake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa anaishi kwenye hii dunia akitenda mema. Ni wangapi ndugu zangu wanaoishi na la ilaha illa Allah ambao wanatekeleza haki hii, sharti hii ya kutenda na wala si kuacha? Wakati si tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Ukishaswali Ijumaa peke yake, alasiri atajijua nayo Allah aliyeamrisha, magharibi atajijua nayo yeye Mola aliyeamrisha, Isha atajijua nayo Allah. Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki Allah yuko mara moja. Mola mwenye haki ya kuabudiwa ni mara moja. Akimaliza hapo mtu hiyo Ijumaa au kuswali sala anayoitaka yeye kwa siku swala tano, akaswali mbili, nyingine akaacha, bado katika maisha ya dunia si mwenye kutenda mema. Mtazame anavyosuhubiana, anavyoishi na wazazi wake, anatekeleza vipi yanayostahiki haki za wazazi wake, anaongea vipi na wazazi wake. Anaongea na mama yake kama ni mtu mwenye umri sawa na yeye, anaongea na baba yake kana kwamba yeye amemzaa. Baba yake alishakufa, mama yake alishakufa, wala hana habari nao, ni mwovu, hawaombei dua. Ukiacha kwa baba yake, ukiacha kwa mama yake, ndivyo ilivyo kwa ndugu zake wa damu. Wangapi hasemi nao? Wangapi haongei nao? Ukiachilia hayo, ndivyo ilivyo kwa mke, magomvi ndani ya nyumba kila siku. Ndivyo ilivyo kwa mume, magomvi ndani ya nyumba kila siku. Huyu ni mtu gani aliyetamka la ilaha illa Allah akawa hana upendo na mke wake, hana upendo na mume wake, hana masikilizano mazuri na ndugu zake, hana heshima na adabu na wazazi wake, hana heshima na adabu na waliomzidi umri, haishi maisha mazuri na wanajamii wenzi wake, hajiweki mbali na ya haramu. Aliyetamka la ilaha illa Allah akafuatisha yanayopaswa yanayowajibika na kalima hii, hauwezi ukamkuta anaishi akiwa ni tariku sala. Aliye tariku sala si Muislamu, anaikana la ilaha illa Allah. Hawezi mtu tamka la ilaha illa Allah akawa hana adabu na wazazi wake, haiwezekani. Aliyetamka neno hili huwa anafuatisha yale yote ambayo yanalinganiwa na neno hili, kufuatisha ambako kutamzuia na kuacha. Swala tano, wazazi heshima, mke heshima, mume heshima, watoto kuwajali, ndugu jamaa, marafiki anawapa haki zao na yanayofanana na hayo. Akasema Allah tabaraka wa taala, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, ni nani mwenye dini iliyo bora aliyokamata Uislamu kiukweli kuliko yule aliyesalimisha uso wake kiukweli kiujumla kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akaishi kwenye dunia akiwa mwema? Nani? Ya Rabbi, tunakuomba utujalie tuwe ni wenye kutenda nyajibu zote ulizoziamrisha kwetu, na tuweke mbali na kuteleza kutotenda ya mbalimbali katika mambo ya wajibu ambayo wewe umeyahalalisha kwetu. Ndugu zangu, sharti ya saba ni alqabuli almunafi lirad, ni kuikubali la ilaha illa Allah, kuikubali kutaka kumzuia mtu na kuikataa.
Na Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Yunus 103, thumma nunaji rusulana walladhina amanu, kisha sisi tutawaokoa mitume wetu. Nambari mbili katika ambao tutawaokoa wale walioamini, kutuamini sisi na kuwaamini mitume wetu. Kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minina, hivyo ndivyo ilivyo haki kwetu sisi kuwaokoa, kuwasalimisha, kuwaepusha na adhabu wale walioishi katika hii dunia wakituamini ukweli wa kutuamini. Aliyetamka la ilaha illa Allah akatekeleza yote yanayopasa yanayowajibu katika hizi sharti na nguzo, hakika mtu huyu hana cha kulipwa na Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni kuokolewa kutokana na moto wa Jahannam na kuwekwa katika pepo ya Rabbi. Tunakuomba utujalie kesho yaumul qiyama tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu, tuchungeni kalima hii. Hii kalima tumeiona ubora wake, fadhila zake. Kwa nini wanadamu tumeumbwa? Kwa nini mitume wametumwa? Kwa nini Allah ameweka moto na pepo? Vyote vimekuwepo kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Tumeona la ilaha illa Allah ina nguzo na la ilaha illa Allah ina sharti. Tuishike kalima hii kwa kutekeleza yote ambayo Allah ameyawajibisha kwetu, ili tuweze ilinda katika siku zote za maisha yetu ya kuwepo katika hii dunia, na mwisho wa siku Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi wakati roho zetu zinafarakana na viwiliwili vyetu, tunaondoka kwenye hii dunia, neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na wala si kinyume na hivyo. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie muda wa kufa kwetu tuweze itamka kalima hii na utujalie mwisho mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.